Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipengele cha Yasemavyo Magazeti na utakuwa nami Esha Mohamed nikikupitisha moja kwa moja katika magazeti yaliyotufikia katika studio zetu hivi leo, na miongoni mwa magazeti yaliyotufikia ni pamoja na gazeti la Mwananchi Tanzania, Habari Leo, gwiji la habari, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, gazeti la Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, na gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi Tanzania, habari kuu katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania, bei za vyakula balaa, waziri aeleza sababu. Bei za vyakula balaa, waziri aeleza sababu. Habari hii utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari nyingine inayopatikana katika gazeti la Mwananchi Tanzania, uchumi wa buluu kwa Mai. Mgeni rasmi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asema kwamba tujibu hoja za upinzani tusipayuke, tujibu hoja za upinzani tusipayuke. Habari hii utaipata kiundani zaidi katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Nikiweka kando gazeti la Mwananchi Tanzania na kulikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika gazeti hili inasema kwamba Samia aonya UVCCM siasa za uhasama. Samia aonya UVCCM siasa za uhasama. Na habari nyingine inayopatikana katika gazeti hili, watumishi matatani, madai wizi mifuko 1900 mbolea ya ruzuku. Watumishi matatani, madai wizi mifuko 1900 mbolea ya ruzuku. Habari hii utaipata kiundani zaidi ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Na katika Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika gazeti hili, Rais Samia ataka mapinduzi kiuchumi. Rais Samia ataka mapinduzi kiuchumi. Habari hii utaipata kiundani zaidi ukurasa wa 2. Dr. Mpango ataja mambo 7 kuboresha elimu Zanzibar. Dr. Mpango ataja mambo 7 kuboresha elimu Zanzibar. Ili upate kiundani wa hii habari, nenda ukurasa wa 2 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na katika gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, ngoma nzito. Raia Mwema, muungwana ni kitendo, habari kuu inasema ngoma nzito, wapinzani na hoja 1000 za miaka 7. Wapinzani na hoja 1000 za miaka 7. Chadema kutumia ruzuku kuzunguka na chopa. Chadema kutumia ruzuku kuzunguka na chopa. Soma ukurasa wa 2 wa gazeti la Raia Mwema utaipata habari hii kiundani zaidi. Na katika gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani, ambalo ndio linatufikisha katika tamati ya kurasa za mbele za gazeti za magazeti yaliyotufikia katika studio zetu hivi leo. Nabi namtaka Fei Toto haraka. Afunguka ishu nzima amwandalia mchongo. Afunguka ishu nzima amwandalia mchongo. Vigingi 6 vya Robertinho Msimbazi. Vigingi 6 vya Robertinho Msimbazi. Hizo ndizo habari kuu katika magazeti yaliyotufikia katika studio zetu leo, na tukihamia katika kurasa za nyuma za gazeti la Mwanasport, kata ya michezo na burudani, nguvu ya pesa. Wamiliki wa PSG wanazitaka Man United, Liverpool na Spurs. Na katika gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, katika kurasa zake za nyuma ambazo zimejikita katika michezo na burudani, Kombe la Mapinduzi liongeze msisimuko. Kombe la Mapinduzi liongeze msisimuko. Hiyo ndio habari kuu katika gazeti la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, katika kurasa za nyuma ambazo zimejikita katika michezo zaidi. Na katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Yanga Faisal kukaa tena. Yanga Faisal kukaa tena. Ili kupata undani wa habari hii, nenda moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za nyuma. Simba kujipima kwa Dhafra FC. Simba kujipima kwa Dhafra SC EFC. Ili uweze kupata undani wa habari hii, nenda moja kwa moja katika gazeti la Habari Leo, utaipata habari hii kiundani zaidi katika kurasa za nyuma.
Na katika gazeti la Nipashe kurasa za nyuma, Simba kuvaana na CSKA Moscow. Simba kuvaana na CSKA ni wazoefu wa ligi ya mabingwa Ulaya na Europa League. Mo Dewji atembelea kambi Dubai, atoa neno. Habari hii utaipata kiundani zaidi katika kurasa za nyuma za michezo za gazeti la Nipashe. Na tukitamatisha na gazeti la Mwananchi katika kurasa za nyuma za gazeti la Mwananchi ambalo limejikita katika michezo na burudani, Simba Sport Club yajifungia na striker. Simba Sport Club yajifungia na striker. Hiyo ni habari inayopatikana katika gazeti la Mwananchi moja kwa moja katika kurasa za nyuma. Ahmada aelezea magumu Azam. Ahmada aelezea magumu Azam. Na hiyo ni habari inayopatikana pia katika gazeti la Mwananchi katika kurasa za nyuma ambayo utaipata kiundani zaidi. Ulikuwa nami Esha Mohamed nikikupitisha katika magazeti yaliyotufikia katika studio zetu hivi leo. Endelea kuwa nasi Mlimani TV, elimu kwanza.